Kutokana na hatua ya rapa wa Marekani 50 Cent kufanikiwa kuuza msemo wake wa Get the Strap kwa dola za Kimarekani milioni 1. Pamoja na hayo, Young Killer kutoka Tanzania amefunguka kuhusiana na uwezekano wa kuuza msemo wake aliyoupa umaarufu unaojulikana kama Pambana na Hali Yako. Rapa huyo kutoka jijini Mwanza aliweka msemo huo kwenye ngoma zake kadhaa hivi, na ikiwa ni pamoja na ngoma ya Unaionaje aliyomshirikisha Harmonize kutoka WCB, na msemo huo ulishika kasi sana kuanzia kwenye mitandao ya kijamii hadi mitaani. Wadau wengi wakawa wanautumia msemo huo hapo wa Pambana na Hali Yako, hadi akina mama wengi wakawa wanatumia msemo huo hapo kuweza kuzibia kitu fulani, labda pengine ukuta mtu unaomba msaada, labda pengine kwa mtu aweze kusaidia, mtu anakuambia pambana na hali yako. Kwa hiyo msemo huu hapo uliweza kutrendi sana mitaani. Kufuatia hatua hii hapo, Young Killer hivi karibuni amesema kuwa kuna ugumu wa kuuza msemo kama huo kwa Tanzania, kwani hata unayemuuzia anaweza asiwe na njia bora ya kujinufaisha au kujihakikishia kuwa utamuingizia fedha kwenye biashara yake. Nikilikuwa alichokisema Young Killer, amesema sijafikiria, lakini maneno yetu haya haya ndiyo huwa yanatugeuza na kutuletea hela, na kibongobongo pia ni vigumu sana. Sasa unataka umuuzie nani? Hayo ndio alioji hivyo Young Killer. Lakini katika hatua nyingine alisema na hata huyo ambaye unaweza kusema labda ukamuuzie msemo huo, na yeye hawezi kujua kama huo msemo unaweza kufanya vizuri ama usifanye vizuri, kwamba utakuwa ni habari nyingine, na awekeze pesa yake kwako kwamba utakuja kuwa hatari huu msemo. Hapo ndipo kazi ilipo. Hayo ndio maneno aliweza kuyasema Young Killer. Lakini pia kama unafuatilia zaidi ni kwamba rapa huyo ambaye hivi sasa anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake inaenda kwa Unijui, akiwa amemshirikisha Dully Sykes pamoja na Ben Pol. Amemalizia kwa kusema kwamba yeye anajivunia tu kuwa sehemu ya watu walioleta misemo na kuongeza chachu kwenye lugha adhimu ya Kiswahili na kutumiwa na watu wengi zaidi misemo yake. Ukizingatia pia ni kwamba Young Killer amekuwa ni mtu ambaye analeta maneno tofauti tofauti, maneno kwa mfano hiyo pambana na hali yako, lakini pia sinaga swaga kabisa ni msemo ambao anautumia sana. Kwa hiyo ni misemo mingi ambayo anaitumia mno na ambayo imeweza kuendelea kutrendi zaidi kwa wadau wengi. Unakuta Kiswahili kinakuwa kulingana na mchango wake ulionao. Kwa hiyo we mwenyewe pia unaweza kudrop comment yako kuhusiana na hiki alichoweza kukisema. Je, Young Killer anaweza kupanda grade fulani ambayo inamtengenezea pesa kuhusiana na maneno ambayo anayatoa? Acha comment yako, lakini usisahau kusubscribe kisha kulike na kushare channel hii hapa ili unazipata update zote ambazo zinaendelea kutrend. Bofya alama kengele upate notifications.
Yeah. I go by the name Chidi Ment, people wananiita kipenzi cha watoto wazuri, you already know what it is. Na hii ni Dibash TV. Guess what? Burudani zote, habari zote, entertainment zote unazojua ndani nje. We here man. We here man. Unajua vile inavyokuwa. Presenter waliobobea, you already know what it is. Keep watching, subscribe pale chini, weka alama kengele, kila kinachotokea utakuwa wa kwanza kukipata. Go by the name Chidi Ment. Asante kwa kuangalia Dibash TV. Aiyo.